Naam, asante sana kwa kuichagua Sport Click ya SSTVTZ. Bana, kuelekea hatua ya nusu fainali ya michuano ya AFCON, hatua ambayo inasubiriwa kwa hamu zaidi kutokana na aina ya timu ambazo zipo nusu fainali kufanya maajabu, kwa maana kupita katika njia ambazo wengi hawakutarajiwa kama watafika pale walipo, hususani kwa timu tatu kwa maana ya Ivory Coast, Congo pamoja na South Africa. Nigeria alitabiriwa kufika mbali kutokana na aina ya wachezaji na kikosi ambacho wanacho, kikubwa zaidi ikiwa ni muunganiko wa wachezaji wengi ambao wanacheza ligi kubwa barani Ulaya, kwa maana ligi za soka za barani Ulaya, ambapo tunaamini kama Waafrika ndipo mahali ambapo linapatikana soka bora zaidi ulimwenguni. Bana, kwa hivi sasa na kudondoshea nyepesi nyepesi tu kuelekea hatua ya nusu fainali, na tukianzia kwa timu ya Nigeria. Timu ya Nigeria mpaka hivi sasa ndio timu yenye performance bora katika zile timu ambazo zipo hatua ya nusu fainali. Bana, nikukumbushe tu hii ni nusu fainali ya 16 kwa Nigeria katika michuano 19 ambayo wameshiriki. Nigeria wameshiriki mashindano 19 ya AFCON na hii ni nusu fainali yao ya 16 ya AFCON. Bana, ndio timu ambayo kwa zilizobaki nusu fainali ndio imecheza nusu fainali nyingi zaidi kuliko mtu yoyote. Bana, lakini pia golikipa wa timu ya taifa ya Nigeria Stanley Nwabali ndio golikipa ambaye anaongoza kwa clean sheet, anakipiga pia katika kikosi cha Chippa United ya pale Afrika ya Kusini, lakini mpaka hivi sasa ana clean sheet 5 katika michezo 6 aliyeshuka dimbani, akiruhusu goli kwenye mchezo mmoja tu ambao ulikuwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa ambao walitoa sare ya goli 1-1, lakini kutoka hapo mpaka hivi sasa hajaruhusu nyavu zake kutikisika. Bana, ukiachana na performance bora kabisa ya goalkeeper wa timu ya taifa ya Nigeria na maajabu ya Nigeria kucheza nusu fainali 16 katika mashindano 19 yao ya ushambuliaji inaongozwa na Victor Osimhen ambaye ndio mchezaji bora barani Afrika wa mwaka 2023, lakini pia mchezaji bora wa timu ya Napoli ya kutoka pale nchini Italy kwa mwaka 2023 pamoja na msimu uliopita. Bana, Nigeria ataumana na South Africa katika hatua ya nusu fainali, na hii inakumbusha miaka 24 iliyopita South Africa alipofika hatua ya nusu fainali ya michuano hii, yani mwaka 2000. Ni imepita miaka 24 hadi South Africa kufika nusu fainali tena, na mara ya mwisho alipocheza nusu fainali alicheza dhidi ya Nigeria na alikubali kichapo cha goli 2-0. Hivyo hii ni mechi ya kisasi kwa South Africa, lakini ni mechi ya kuendeleza ubabe kwa Nigeria kama watapata ushindi. Nigeria wana kumbukumbu nzuri zaidi katika michuano hii wanapokutana na South Africa, hususan kwenye hatua hii, kwa sababu mara ya mwisho mwaka 2000 walipokutana Nigeria alishinda goli 2-0. Bana, licha ya maajabu makubwa kabisa kutoka kwa Ronwen Williams, goalkeeper wa Afrika Kusini ambaye alisave penalty 4 katika penalty 5 zilizopigwa katika lango la Afrika Kusini wakati wa penalty shootout, na kuisaidia Afrika Kusini kutinga hatua ya nusu fainali akiibuka shujaa wa mchezo pia kama man of the match. Bana, ana kibarua dhidi ya Victor Osimhen, striker hatari katika kikosi cha timu ya taifa ya Nigeria. Bana, nani unadhani anakwenda hatua ya fainali kutoka kwenye kapo hiyo ya Nigeria pamoja na South Africa? Unaweza ukaniandikia maoni yako kwa maana ya kudondosha comment yako. Mechi nyingine itakuwa ni mechi kati ya Ivory Coast wenyeji ambao mara ya mwisho walicheza nusu fainali mwaka 2015 na walipocheza nusu fainali walikwenda kuwa mabingwa. 2015 ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Ivory Coast kucheza hatua ya nusu fainali ya michuano ya AFCON na walikuwa mabingwa wa AFCON kwa mwaka ule. Bana, wengi wana matumaini makubwa mwenyeji wa michuano hii ambaye mpaka sasa anaonekana kupita kwa bahati kubwa ya ardhi ya nyumbani. Bana, ardhi ya nyumbani haijamtema mpaka sasa Ivory Coast ambaye ameshinda michezo miwili tu kwa wastani wa kucheza dakika 90 pamoja na dakika 120 kabla ya kwenda hatua ya penalty, huku nyingine zikiwa ni sare pamoja na vipigo. Bana, anakwenda kukutana na Kongo. Bana, Kongo kutoka kundi F, timu ambayo tulikutana nayo katika hatua ya makundi, wenyewe watakuwa wakicheza nusu fainali yao ya sita katika michuano hii Ya AFCON, na mara mwisho pia ilikuwa ni mwaka 2015 kama Ivory Coast. Lakini Congo anakwenda kucheza nusu fainali akiwa ameshinda mchezo mmoja tu ambao ni mchezo wa robo fainali. Ikumbuke Congo alipita kufika hatua ya 16 bora kwa kutoa sare katika michezo yake yote kwenye makundi, lakini pia kwa kutoa sare mchezo wa hatua ya 16 bora. Ushindi wa 3-1 katika hatua ya robo fainali ndio ushindi pekee aliopata Kongo mpaka hivi sasa. Bana, kuelekea fainali, nani unamuona akifika fainali katika kapo hii ya Kongo au katika mtanange huu kati ya Kongo na Ivory Coast? Unaweza pia ukadondosha komenti yako. Bana, kuelekea nusu fainali tutakuwa na mengi zaidi ya kukupa. Usisahau kusubscribe wa YouTube channel